Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Sawa, bwana Dani, Simba inaenda kuweka historia Afrika Ijumaa hii. Nasema hivyo kwa maana ya kwamba baadhi ya viongozi wa FIFA na CAF waliothibitisha kuja kwenye sikukuu ya soka la Afrika kwenye uzinduzi wa African Football League ni kama walivyoorodheshwa hapa sana kusomea. Kuna Gianni Infantino, rais huyu, FIFA president. Kuna Fatma Samoura, FIFA Secretary General. Naona kuna Arsene Wenger, FIFA Chief of Global Football Development. Ni Wenger linakuja. Anaitwa FIFA Chief of Global Football Development. Arsene Wenger unayemjua. Kuna Suleiman bin Ibrahim Al Khalif, Senior FIFA Vice President. Yaani ni makamu wa rais. Anakuja na yeye. Kuna Alejandro Domingos, FIFA Vice President. Naona huyu ni kwa upande huyu ni senior, huyu ni makamu wa rais kabisa. Viongozi wa CAF hao ni viongozi wa FIFA. Ndio maana umemwona kuna Infantino, kuna Arsene Wenger, kuna Salman, kuna Alejandro na kuna Fatma. Viongozi wa CAF waliothibitisha kuja. Kuna Patrice Motsepe, CAF President, rais wa CAF huyo. Kuna Veroni Mosengo-Omba, CAF Secretary General. Kuna Augustine Sanga, CAF Vice President. Kuna Ahmed Yahya, CAF Vice President. Kuna Saidio Mbombo, CAF Vice President. Unaona watu hao? Kwa ufunguzi ama uzinduzi wa African Football League utashuhudia viongozi 200 kutoka Afrika na dunia kwa ujumla. Ni zaidi ya sikukuu ya football ambayo mnyama anaenda kuiandika.
Katika suala la kwamba tunajifunza nini, ni kwamba tunajifunza soka letu la Tanzania sasa imeshakuwa zaidi. Na ndio maana kuja ukiangalia mashindano yanaanzishwa kwa mara yetu ya kwanza, lakini kwa mara ya kwanza vilabu kutoka Tanzania nao pia wanakuwa ni washiriki mojawapo. Lakini ina hii sasa ndio inaenda kutoa taswira sahihi kwamba kwa sasa hivi soka letu lipo kwenye ushindani, lakini pia tumeshaweza kuinvest sana sana katika masuala mazima ya soka. Na ndio maana hata wao wenyewe viongozi wa FIFA akiwemo rais mwenyewe Infantino, lakini pia Arsene Wenger ambaye ameshawahi kuwa kocha wa klabu ya Arsenal miaka mingi pale, lakini mpaka sasa hivi yupo katika masuala ya soka tena kwa upande wa FIFA. Na nje ya FIFA kuna viongozi wa CAF. Viongozi wa CAF kama rais mwenyewe anakuwepo na jopo lake la CAF atakuwepo kushuhudia mchezo wa kiufunguzi. Hii ni historia nyingine ambayo inaenda kuandikwa na klabu ya Simba. Na tayari imeshaandikwa na klabu ya Simba. Historia ya kwanza ambayo imeandikwa na klabu ya Simba ni kuwa timu mojawapo zile 8 ambazo zimeweza kuchaguliwa na kwa mujibu wa waandaaji wa kombe hilo la African League Super Cup. Lakini nje ya hapo Simba inaenda kujitangaza zaidi kibiashara, na huenda tukaweza kusikia mambo mengine kabisa ambayo yanatokana na klabu ya Simba, kwa sababu kama mechi ikiwa ni nzuri halafu wachezaji wa Simba wakaperform mmoja baada ya mwingine, usishangae kwa kuona wakienda hata nje ya bara la Afrika wakicheza katika soka pale labda katika nchi hizi ambazo ni kubwa kubwa. Na hapo sasa tunaenda kupandisha thamani yetu ya soka Tanzania. Soka Tanzania inaenda kupanda thamani yake, lakini pia bado Simba ataendelea kuonekana yeye ni giant wa soka barani Afrika, lakini hata kwa Tanzania, kwa sababu kigezo cha kwanza kilichotumika ni kwamba kuwa na ushawishi mkubwa. Kwa hiyo maana yake moja kwa moja Simba yeye ana ushawishi mkubwa katika soka letu la Afrika, lakini hata kwa Tanzania ana ushawishi mmoja mkubwa sana. Ndio maana yeye amekuwa sehemu ya michuano hiyo ya African League Super Cup. Lakini kubwa zaidi ni kwamba tunaenda kutangaza Tanzania. Tunaenda kuitangaza Tanzania kwamba nasi sisi tumekuwa sehemu ya historia ya kuweza kuonyesha kwa michuano hiyo. Ufunguzi umechezeka Tanzania, lakini sio tu kwamba kwa kuwa Tanzania, kwa kuwa tulikizi vigezo na sisi tuwe sehemu mojawapo ya kuweza kuwa sehemu ya michuano hiyo. Kigezo cha kwanza Simba alikuwepo, lakini kigezo cha pili tulikuwa na uwanja ambao ni mkubwa, uwanja ambao East Africa hakuna mwenye uwanja mkubwa kama wa Benjamin Mkapa, lakini sio tu kubwa, wenye ubora unaotakiwa, standard ya FIFA, standard ya CAF. Na ndio maana hata wenyewe waandaaji waliweza kuona kwamba Sehemu sahihi ya kwenda kufungua michuano hii, tuende Tanzania. Tanzania pale kuna fans wengi wa klabu ya Simba, lakini pale kuna wapenzi wengi wa michezo ambao wanatamani kuweza kuiona Simba akicheza katika uwanja wa Mkapa, lakini nje ya Simba National Al Ahly akiwa katika uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo hii ni sehemu ya historia kwenda kutengeneza klabu ya Simba, lakini hata taifa kwa ujumla, kwa sababu tutegemee sasa baada ya wageni hawa kuja, kuna wageni wengine hataondoka kwa siku hiyo hiyo, watatamani kwenda kuona vivutio vya Tanzania. Wataenda Serengeti, wataenda Ngorongoro, lakini pia wataenda Mikumi na sehemu zingine ambazo wanatamani kama viongozi kwenda kuona historia ya Tanzania na vivutio vya Tanzania. Kwa hiyo hii ni sehemu mojawapo ya kwenda kutangaza Tanzania, ya kwenda kutangaza vivutio vya Tanzania, lakini nje ya hapo ya kwenda kupata mapato ya kigeni yatokanayo na mechi hii ya African League Super Cup ambayo itachezwa siku ya Ijumaa baina ya Simba na National Al Ahly. Kwa hiyo kwangu mimi Simba inaenda kuonyesha kwamba umambo wake uko wapi, umaarufu wake uko wapi, ushawishi wake uko wapi, nje ya ushawishi wake wapi ambapo imeinvest Simba. Ni hii mechi ambayo itakuwa ni siku ya Ijumaa.